Napenda kutoa maelezo. Kwenye hii mikutano ni mikutano ya ndani, lakini pia haijakatazwa vyombo vya habari kuwepo. Sawa, haijakatazwa vyombo vya habari kuwepo kwa sababu si wanachama wote tunaamini wapiga kura wanaweza kuwepo kwenye ule mkutano. Leo tuna digital campaign, tuna kampeni za kisasa. Watu wako dukani, mtu anaona biashara yangu pengine kuacha masaa mawili inaweza kuwa shida, yuko dukani anajua kwa kupitia mitandao ya kijamii nitapata taarifa wagombea wetu walizungumza nini. Kwa hiyo ni muda pia wa vyombo vya habari kwenda kuangalia na zile positivity zilizotokea pale kuzirusha ili kuhabarisha umma kwamba Songwe tunafanya nini na mkoa unafanya nini katika hizi wilaya zetu. Nimetoa wito huo, lakini kikubwa wawasiliane na wahusika, maanake wakurugenzi wa uchaguzi ule wa maeneo husika, maanake makatibu wa wilaya, lakini pia wenezi wa wilaya wapo katika hizo site, na sisi idara yetu ni idara ya habari, kwa hiyo lazima tujue kila kinachoendelea. Tunatamani wanasongwe wote waweze kufahamu nini kinachoendelea kwenye michakato ya ndani ya chama, especially wale ambao hawapo kwenye site, manake hajahudhuria ule mkutano, lakini ni mjumbe, ana haja kusikiliza sera za ule mgombea wake au wale wagombea wote, anaweza akasikiliza pale pale dukani alipo. Kwa hiyo kikubwa, wenezi wa wilaya waweze kufanya mawasiliano na nyinyi, na nyinyi mnaweza kuwatafuta pia. Baadhi ya muda watu wanaweza kujisahau, lakini mnaweza kuwatafuta ili jambo liweze kwenda juu zaidi na wanasongwe waweze kujua nini kinachoendelea kwenye michakato ya ndani ya chama.